Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na wiki nzuri ya semina, watu wamekosa, wengi wamekosa. Ni semina ilikuwa nzuri, wale ambao walikuwepo wamebarikiwa, na kama haukuwepo fuatilia mafundisho hayo kwenye YouTube. Utakuta yameshaanza kuingia kwenye YouTube, yatakusaidia sana. Unajua kila siku neno la Mungu ni jipya, halijakaa vile lilivyo kila wakati, ni jipya kila siku. Na kwa kawaida unapoingia kwenye kusema mimi ni Mkristo, unapoingia kusema mimi ni Mkristo, nimezaliwa mara ya pili, hautakiwi kubaki vile ulivyokuja. Unatakiwa uonyeshe mabadiliko. Na moja ya mabadiliko ni sehemu yako ya kiroho unaipa namba moja, iweze kukua katika eneo la kumjua Yesu zaidi. Ukifeli kwenye hilo eneo, hata kuitwa kwamba umeokoka kutaonyesha dhahiri kwamba wewe wokovu wako ni wa kubabaisha. Kwa hiyo unachotakiwa kwenye eneo lako la kiimani, ulipandie mbegu inayoota, inayoweza kuzaa matunda. Usije ukafika katika kipindi cha maisha yako ya imani alafu hakuna matunda yanaonekana, hakuna faida ya kuokoka kwako. Sasa mimi natamani hivi Mungu akusaidie. Haleluya. Kwenye jambo hilo liongezee bidii, liongezee bidii. Sema amen, amen. Hebu fungua pamoja na mimi kitabu cha Waebrania. Kuna vitu ambavyo navitamani niviseme kidogo vinavyoweza kumpeleka mtu kuweza kufika mahali pazuri. Waebrania, Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Natamani kwenye eneo lako la Ukristo lijae na vitu vikubwa vyenye kuleta heshima pale unapokaa na kuambia watu nimeokoka. Waebrania, nianze sura ya 4. Kabla ya sura ya 4 nianze sura ya 3 mstari wa mwisho kabisa. Sura ya 3 mstari wa mwisho anasema, basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Twende sura ya 11 mstari wa 6. Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia, hawakuweza kuingia. Kwa nini hawakuweza kuingia? Kwa sababu, Biblia inasema kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sasa kuingia ni wapi? Ukiangalia mstari wa nyuma hapo anasema kuingia katika raha. Lakini niende kwanza kidogo kwenye sura ile ya 11. Nasoma mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Sasa Mungu anapendezwa na wenye imani. Mungu anafurahishwa na wenye imani. Lakini imani inayotakiwa imuingize mtu kwenye eneo ambalo Mungu amelitaka. Eneo lipi Mungu amelitaka uingie? Eneo ambalo Mungu anataka uliingie ndio hili ambalo limeandikwa kwenye sura ya 3. Sura ya 3. Ambapo pale anasema hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Eneo lipi ambalo walitakiwa kuingia? Mstari wa 18 anasema hivi, tena ni akina nani aliowaapia kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kumbe eneo lenye kuasi linaweza likasababisha usiingie, na eneo la kuingia ni eneo lenye raha. Sema amina, amina. Eneo lenye kuingia ni eneo lenye raha. Eneo linaloitwa raha, eneo linalotamkwa ni raha, ni eneo ambalo katika hilo Mungu alilifanyia kazi. Ni eneo lililofanyiwa kazi. Kwa mfano, nichukulie mfano mfupi. Wakati Mungu ameumba mbingu na nchi na vyote vyote vikakamilika, akamchukua mwanadamu akamuumba kwa njia ya udongo, alafu akamweka katika eneo la bustani, akamweka katika bustani ya Eden.
Alafu akamwambia ukatawale. Lile ndilo eneo lenye raha. Sema amen, amen. Hebu sema amen, amen. Ni eneo analosema ni nani hawakuweza kuingia isipokuwa ni wale walioasi. Nasi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Lipi hawakuingia? Eneo lililofanyiwa kazi. Mungu ameshatenda kazi ambayo kwa faida yako wewe anataka uingie kwa njia ya kuamini. Lakini hilo eneo la kuamini limeshindwa kupatikana nafasi ya kuweza kumuingiza mtu hilo eneo la kuamini kwa sababu ya kutokuamini. Kwa nini kwa kutokuamini? Kwa nini hawakuamini? Kwa nini? Ni kwa sababu wamefanya mioyo yao kuwa migumu. Kwa nini? Anasema ni kwa sababu waliposikia sauti yake walifanya mioyo yao kuwa migumu. Migumu kwa maana gani? Ni kwa kufanya hivi, kile Mungu alichokitoa moyoni, kile ambacho Mungu amekupa moyoni haukitaki, moyoni haukikubali. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Yesu alisema kwenye Mathayo 11:28. Yesu alisemaje? Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Lile eneo Yesu anasema njooni kwangu ni eneo la kukualika wewe kwenye hatua za imani. Njooni ni hatua, unatembea kwa njia ya kuamini. Unapokwenda kwake, amwendeaye Mungu sharti aamini. Kumwendea ni kwenda kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Sema amen, amen. Na haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Imani ipi? Ni katika kuenenda, katika kuenenda. Sema amen, amen. Kuenenda ni hatua, ni mahali pa kuchukua hatua. Hatua ni ipi? Hatua ya kwanza ili niweze kufika kwenye hilo eneo, niweze kulifurahia, ni eneo la kutaka kusikia. Maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unapokosa moyo wa kusikia, moyo wa kusikia, ninataka nikwambie ukweli mbele za Mungu, raha yake hautaiona. Sijui kama naeleweka hii. Na kuhakikishia hata ungeombewa na malaika Gabrieli, kama unakosa eneo hili, umekosa ile raha, hutaiona raha dunia hii, hata kama malaika Gabrieli atashuka, hutaiona raha. Raha ni eneo lipi? Raha ni eneo lililotendewa kazi ili wewe upumzike, Mungu aonekane amemaliza ile aliyekuwa amesema atafanya au ameshafanya, kwa njia ya wewe kuelewa, Mungu amenifanyia. Mungu amechukua magonjwa yangu. Mungu amechukua umasikini wangu. Mungu amechukua aibu yangu. Mungu amechukua aina yangu ya kukataliwa. Roho ile ilikuwa inanisumbua ya kukataliwa haipo tena. Itatokaje ile roho? Kwa sababu nimeingia kwa hatua ya imani kwenye eneo nililochukua kwenda kusikia. Na hakika hawataingia kwenye ile raha. Kwa nini hawaingii? Kwa sababu wamefunga masikio yao. Kufunga masikio ni kuonyesha moyo hauna uchangamfu, hautamani, hauhitaji kusikia habari za Mungu. Unahitaji kusikia habari zingine, lakini habari za Mungu hautaki kuzisikia. Ikifika hapo, hali yako ya kiroho inashuka kwenye kiwango cha mwisho, mahali ambapo utapitiwa na aina zote za matatizo duniani. Hata malaika akishuka akusaidii kabisa. Usidanganywe, naongea tena kwa hakika kabisa, usidanganywe. Kuna maombi ya mhubiri yatakusaidia ikiwa sikio lako haliunganiki na imani kupeleka neno la Mungu moyoni, ukajikuta uko pamoja na Mungu. Biblia inasema hivi, Mungu hamfurahii mtu anayemwendea pasipo imani. Unakwenda kutafuta maombi, lakini habari zake Hauzihitaji. Moyo wako hauna shauku, moyo wako hauna tamaa, moyo wako hauna raha. Ukishika Biblia unasinzia, ukiingia kanisani wewe hautulii, ukikaa wenzako asikie neno hauna furaha. Kabla ya saa ibada haijaisha wewe ni wa kwanza kuchomoka. Wakisema kuna semina hautamani hata kusikia semina. Ukisikia kuna huduma mahali hautamani. Unatamani kuangalia mpira wanacheza wengine, unatamani kuangalia haya na haya, vitu vya huko ambavyo havikutoi kwenye mateso, havikutoi kwenye umaskini, lakini ndivyo unavyovitafuta, utavikuta vimejaa tele huko. Na kuna walio na raha, kuna walio na raha, wakilala usingizi wao hakuna ndoto mbaya zinazowafuata. Wakiamka asubuhi kazi zao zimebarikiwa, watoto wao wamebarikiwa, ndoa yao imebarikiwa, kila kitu wanachokifanya kinafanikiwa. Kila wakilala wakiamka, baraka za Bwana zimemiminwa juu yao. Na mimi nasema hivi, iko raha iliyosalia katika Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza. Iko raha iliyosalia kwa wale ambao Mungu amewachilia. Jioni siku ya leo katika maisha yako upate kusikia tena. Ukisikia tu Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4, naomba niisome hiyo. Kuna watu wanafikiri nitakimbia kwenye maombi, nitakimbia kwa nabii, nitaenda nitabirie. Nataka nikuhakikishie maombi yana majibu kweli kwa kila atakayekuombea, yana majibu. Lakini nataka nikwambie majibu ya maombi ya mtu asiyetaka kusikia, majibu yale ni ya for a short time. Yale maombi yako hivi, sijui kama nitakuelewesha vizuri. Maombi ni kama mawimbi yanayopanda na kushuka, yanapanda na kushuka. Leo umefanikiwa, lakini kesho utashuka tu, alafu kesho utarudi tena kwenye maombi, utapandishwa na maneno mazuri ya kuombewa, yatakusaidia kwa kitambo, wiki moja, mwezi mmoja, mwaka huu hautamaliza, utatoka na jasho litakutoka, utatoka na machozi, utalia na kusaga meno, mambo hayaendi. Alafu atakuja mwingine atakubandika mkono, atakuombea na baraka zako zitakuja kwa muda, alafu zitapotea. Lakini mtu aliye katika eneo la raha, aliye ndani ya eneo la imani, aliye ndani ya eneo ambalo moyo wake na moyo wake umeshikamana na neno, yule mtu atatembea katika raha kuanzia Januari, Februari mpaka Disemba. Hataona mahali pa kujikwaa, hawezi kuingia kwenye eneo la miiba, hawezi kutembea kwenye njia za utelezi, maana Bwana ndiye mchungaji wake na moyo wake amempa, anamlaza kwenye majani mabichi na katika njia zilizonyooka, wala hakuna milima wala hakuna mashimo wala mabonde ya uvuli wa mauti. Yule mtu wa namna hiyo atakuwa salama kila itakapoitwa leo. Biblia inasema wema na fadhili za Bwana zitamfuata siku zote, naye ataona furaha akikaa nyumbani mwa Bwana. Akisikia kuna ibada yuko wa kwanza, hamna ibada yuko kwenye mlango, anamuuliza mlinzi, uko wapi ufunguo nikae katika uwepo wake. Sijui. Haleluya. Unaichukulia dunia iko kirahisi sana, wakati haumtaki huyo anayeweka hiyo dunia ikae mbele yako ifurahie. Wewe unaitaka hiyo dunia ikusaidie upate kula vizuri, upate kuvaa vizuri, una tamaa zinazotaka moyo wako ufurahi, lakini huyo mwenye furaha humtaki, yule anayetoa amani haumtaki, yule ambaye anakupa afya humtaki, yule anayekupa uzima humtaki. Unafata visivyo na maana. Nataka nikuulize, nikwambie kitu kimoja. Mtafute tajiri yoyote aliyefanikiwa, muulize kama anayo amani. Hana. Na ukitaka kujua kwamba mali haimsaidii mtu wakati wa kufa, mtafute tajiri yoyote. Tafuta mtu yoyote mwenye mali, yuko Muhimbili, yuko pale Dar es Salaam, amelazwa kwenye kitanda pale Moi, au yuko hapa KCMC, au yupo Bugando, amelala pale, anapumua na mashine. Muulize, baba, ile nyumba yako unaonaje tuipige rangi? Atakutukana akiwa kwenye kile kitanda, maana tamaa ya ile nyumba na furaha ya ile nyumba haipo tena. Wakati anaona roho yake anahemea kwenye mashine, hata tamani hata kuone na hiyo lugha unayezungumzia. Nilikuwepo Mount Meru hospitali miaka ya nyuma kwenda kumsalimia mchungaji mmoja alipata ajali. Watu wamekata tamaa. Alafu tulipokuwa tumemkaribia yule mchungaji akasema, msinisaidie kitu chochote, nataka maombi tu.
Nahitaji maombi peke yake, si tu kwa sababu ya kupona, lakini kwa sababu kule ninapoelekea nipate kupokelewa. Na kuna watu wengine walikuwa pale, tunawauliza na wewe unasemaje? Anasema na mimi sitaki chochote, sihitaji maziwa, sihitaji nyama, sihitaji chakula, nahitaji maombi yenu, yani saidie, kwa sababu huko ninapokwenda ninaliona giza nene, kile nilichonacho hakinisaidii sahihi, ugonjwa nilionao sioni kama nitatoka kitandani. Na mimi nataka nikwambie ukweli, nakwambia ukweli kabisa. Mbio za kutafuta ni nzuri, mbio za kuwa na mali ni nzuri, lakini katika eneo hilo lisichukue nafasi ya Mungu ndani yako, lisipate nafasi ya kuondoa ule uwepo wa Mungu. Kaa na uwepo wa Mungu ukiwa hauna pesa, hauna chakula, hauna kitu cha kukutia moyo, lakini uwe na amani moyoni. Katika miguu yake umelala kama alivyokaa Martha, na Mariamu akamwalika nyumbani, Mariamu akakaa miguuni, alafu Martha anahangaika. Yesu akamwambia Mariamu hawezi tolewa hapa, tolewi hapa. Mariamu hatatoka. Martha unasumbuka kwa vitu vingi, Mariamu amechagua fungu lililo jema. Natamani Mungu akupe moyo. Huu ni mwaka 2023. Nataka niwaeleze kwenye mazingira ya nje, kwenye mazingira ya nje, nje ya kingdom, nje ya ufalme wa Mungu, mazingira hayatakuwa rafiki kabisa. Hayatakuwa rafiki kabisa. Maana yake hayataenda kama binadamu wanavyotaka, hayataenda kama serikali ya jamhuri inavyotaka, hayataenda kama jinsi serikali za dunia zinavyotaka, IMF inavyotaka. Dunia inavyokwenda inaongozwa na upepo wa maandiko, unaongozwa na roho wa maandiko, unaongozwa na yule roho wa unabii. Dunia imeshaanza kuingia kwenye eneo la kuteremka, kupoteza kila kitu kilichokuwa kizuri. Wanadamu walioko na mali hawatatamani tena kuiona hiyo mali, wanatafuta mahali pa kuficha uso wao wasiingie kwenye aibu ya milele, lakini hawataona nafasi ya kupata hiyo. Na wewe uliookoka, angalia, tunaenda pengine. Mungu anatamani ukae katika uwepo wake. Wakati linawaka jua, Biblia inasema jua la mchana halitakupiga, maana yeye atakuwa uvuli wako. Sema amen, amen. Wakati wengine watalalamika hali ya uchumi imezidi kudorora, wewe hautalalamika, maana anasema uvuli wake Mwenyezi utanifunika. Wakati wa hari, wakati wa jua, wakati wa masika, yeye yuko pamoja na wewe. Ninaamini katika kipindi hicho hiyo ndipo utakapoona starehe na raha ya imani. Haleluya. Sifurahi kuyaona maisha ya Mkristo anapoonekana mahali fulani anakwama, alafu ukimwangalia huyo huyo anayekwama katika eneo lake la rohoni amelipuuzia. Yaani eneo ambalo lingemfungulia mlango kesho akaishi maisha mazuri, amelikataa hilo eneo, amefunga moyo wake, hatamani kusikia habari zitakazompeleka kwenye kusikia raha na amani maishani mwake. Nasikitika sana. Mwaka huu unaoingia kuna watu watakosa hata ya kula. Yaani kuweka mkono mdomoni, pamoja na kwamba unayo ajira, lakini mwenye kukuajiri atakwambia biashara yake imeharibika, atakwambia kazi yake haiwezi kulipa sahihi, tuvumilie, labda itakuwa nzuri. Utakuta ni miezi minne mitano, mshahara unaosubiri haupo, kwa sababu ni upepo unakuja kwenye dunia 2023. Na Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani, lakini akisitasita, sina furaha naye. Ni mwenye haki tu ataishi. Na eneo la kuishi kwake, Yesu alisema huyo atakaye kuwa ataishi ni yule ambaye anasema hivi. Anasema katika kitabu cha Luka 4 kwamba mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa kila neno, mahali Mungu anaongea na wewe ukasikia, lile neno litatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Litaondoa mlima ambao umekaa mbele yako, ambao wengine hawaupandi, lakini wewe utauvuka. Na jinsi utakaovuka watashangaa unauvukaje, mwaka huu unauvukaje, kazi yako imekuwaje, biashara yako imekuwaje. Wakikuangalia umestawi, wakikuangalia unayo amani, wakikuangalia unayo afya, wakikuangalia hauna madeni, wakikuangalia hukosi raha, wakikuangalia watoto wanasoma, wakikuangalia wanayo afya, wakikuangalia unaongeza biashara. Piga kelele, sema raha ninayo. Ila nasikitishwa sana na lile ambalo leo ninaliona kwenye ulimwengu, sio Tanzania peke yake, lakini naliona kwa dunia nzima. Hali imeenda vibaya.
Kwa mfano sasa hivi shule za Uingereza zote zimeshatengeneza sheria, shule za msingi na sekondari katika nchi za Uingereza, kwamba ilifundishwa somo la watu wa jinsia moja kuoana, limeingizwa ndani ya darasa. Nimesikitishwa pia, nimekutana na mtu Mbeya anayefanya kazi kwenye hospitali mojawapo za hospitali zilizo kubwa katika Tanzania. Sitaki niiseme hospitali hiyo, lakini wameletewa pesa si tu kwa sababu ya kutoa mimba peke yake, lakini kwa sababu ya kuwafundisha watu waanze kuzoea watu wa ndoa ya jinsia moja kukubalika. Pesa inamwagwa. Marekani tayari walishaingiza masomo hayo kwenye madarasa, wafundishe vijana kuoana wanaume kwa wanaume, wasichana kwa wasichana, au watu wote kubadilisha jinsia zao. Mwanamume ajibadilishe jinsia kuwa mwanamke, aolewe kama mwanamke. Na hiyo ukisema tu kwenye kukemea ukiwa mchungaji Marekani, kanisa linafungwa na mchungaji anapelekwa mahakamani, anashtakiwa. Dunia imeteremka chini. Tumefika mahali zaidi ya Sodoma na Gomora. Tunazidi kupotea zaidi. Yani kama Sodoma na Gomora, moto ulishuka kutoka mbinguni na moto ulitoka chini ya ardhi, lakini hii ya sasa nafikiri itazidi Sodoma na Gomora. Maana naona katika ulimwengu wa roho miaka inayokuja mbele, mtu asiye na imani jinsi atakapopata tabu, jinsi watakavyolia. Maandiko yanasema hivi, watakimbilia milima iwaambie tuangukie, lakini milima itakataa. Watatafuta kifo, kifo kitakataa. Watajaribu kujiua, na maumivu yao ya siku hizo yatakuwa mabaya mara 7 kuliko maumivu ya kawaida. Alafu unamwangalia Mkristo yuko tu kama mlevi, haelewi kinachoendelea, ameiacha imani, ameporomoka kwenye maadili ya Mungu, ameacha hata kuongea kama Mkristo, ameacha kuhubiri kama Mkristo, ameacha hata kujishuhudia wengine kwamba yeye ameokoka. Amefunga kinywa, amekuwa shabiki wa mpira, anazungumza habari ya Manchester kuliko kumsema Yesu. Anazungumza juu ya watu ambao ni maarufu wenye mpira, wana pesa kiwango hichi, lakini hawajui andiko hata moja linalozungumza kuhusu baraka, amani na mafanikio katika Kristo. Alafu mtu anaitwa Mkristo, anatembea anasema mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, huku akijua kwamba nyumbani kwake watoto wanalala njaa, hata kumtaka Yesu hawezi. Anajua kabisa nyumbani kwake magonjwa yamezidi, hata kumkimbilia Yesu amkomboe hawezi. Futa maombi na maombezi kana kwamba Mungu amekuwa mganga wa kienyeji anayegawa maombi kila mahali ili ufanikiwe. Na kwambia hivi, maombi yamekaa kama mawimbi yanayopanda na kushuka, yakikutana na mlima hayatoboi, yatabakia hapo hapo. Ni heri kumtaka Bwana mapema, ni heri kumkimbilia mapema. Ninyi wamama mnaotegemea ndoa zenu, waume zenu watulie nyumbani. Kama hautatulia wewe ukamtaka Mungu wewe na unamtaka mume wako nyumbani, sikiliza, maisha yanabadilika, dunia inaenda mbio. Huyo mume unayemwona hapo anaweza akakukimbia mchana na salamu asikupe. Nimeona watu wanaozungumza kwenye mitandao ya kijamii wakitoa machozi. Mwanamke ameweka tumaini kwa mwanamume kana kwamba Mungu wake ni mume wake. Ndugu yangu, mambo yamebadilika. Siku hizi wanaume wamebadilika, maana nao hawataki habari njema za Yesu. Laiti ungeweza kulijua haya mambo naye yanayozungumza yanaenda wapi, kesho yako itakuwaje utakapoangalia watoto wako ndani ya nyumba, alafu wanakuangalia wakikutegemea utaweka chakula mezani, alafu unaangalia kwenye akiba hauna, unarudi nje umtafute mtu mwenye kukurumia haumpati, unamtafuta baba au mama au ndugu haumpati, unamtafuta rafiki hata wakukopa haumpati, unajaribu kumtafuta hata mchungaji, mchungaji naye anasema hata na wewe mimi siwezi kukusaidia. Hayo nimeanza kuyaona ndugu zangu, nimeyaona sahihi, nimeona dunia imeshaingia pengine. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani, akisita sita sina furaha naye. Biblia inasema ole wa nchi na bahari na hao wanaokaa humo, maana huyo adui yenu mshitaki wenu yule joka rukaye upesi, Leviathani, yule ambaye aitwaye joka kuu au dragon, ametupwa huko chini. Ana hasira kwa kuwa na wakati mfupi.
Nikiangalia kama ibilisi ametupwa huku duniani, na mimi niliyokuwa ndani ya Kristo nimeacha kukaa ndani ya Kristo, nimeenda katika njia zisizo sawa, nimeanza kutafuta wasio haki, nashirikiana na wao, nimeanza kutembea kama wao, ninaongea kama wao, alafu nategemea Mungu atanibariki, alafu nategemea Mungu ataniinua. Ndugu yangu, Biblia inasema huko nje wako waliao, huko nje kuna wachawi, huko nje kuna mateso, huko nje kuna vilio vya kusaga meno. Sahi nawaambia ukweli, nenda Kisongo utawakuta washirika hapa wako pale pale katikati ya barabara wanangojea wapate pesa. Mimi nakwambia hivi, pesa imeshakamatwa katika mikono ya mpinga Kristo. Kuishika bila Mungu sio rahisi. Mikono ya mpinga Kristo imeshamiliki uchumi wa dunia, mpaka uishike hiyo pesa, wale waliokuwa upande wa Mungu peke yao ndio watatoboa, peke yao. Nakwambia kama huna Mungu utaishika 100,000 sahihi, lakini mpaka jioni hautaelewa imeenda wapi. Hutaelewa, utakaa. Nimemwangalia kijana mmoja, msanii tu mmoja, msanii mmoja anaitwaga Mzee Limo. Mzee Limo sio mjuaga, ni kijana mdogo wa Kichaga. Baba si Mzee Limo, Baba Limo si. Anasema nimekamata laki. Anaongea mwenyewe kama mwendawazimu. Nimeshika hela, sasa ile hela nimefanyia nini? Anatafuta mahesabu amefanyia wapi ile? Anasema imeishaje? Na hela imeisha. Aamini imeisha. Alikuwa nayo halafu ajui ametumia wapi. Kwa sababu kuna ulimwengu anaokaa mle, hajui kuna viumbe vya rohoni vinapopambana na mwanadamu asije akafanikiwe, ili amkufuru Mungu, ili amchukie Mungu, ili amkatae Mungu. Na kuna Wakristo nao hawaelewi kwamba msaada wao katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, na wanapokwenda kule nje hawaangalii tena msaada wao uko wapi, wanaanza kuwatumainia wanadamu, wanafikiri fulani ni ndugu yangu, jamaa yangu, atanisaidia, atanitetea, atanikopesha. Ndugu yangu, nataka nikwambie hivi, siku hizi ukikopeshwa, ukipewa hivi tu, kurudisha hilo deni sio rahisi. Sio rahisi. Waulize watu waliokufa wengi ni waliokuwa wanadaiwa, wamepeleka tu makaratasi yao ya nyumba, wamechukua mkopo banki, wamechukua kwenye nani mbalimbali, wakirudi kuangalia pesa wamezifanyia nini, hawaoni marejesho, hawawezi rejesha. Matokeo yake watu wanapata pressure, watu wanakufa mapema. Mapema kabisa, mapema kabisa, mapema. Mwingine anakimbia nyumba yake, anahama na mji, anaenda kutafuta mahali. Juzi juzi hapa nilipigiwa simu na rafiki yangu mmoja wa kule Moshi. Akaniambia, bwana fulani amerudi, fulani amerudi, ameisha, ameisha mtumishi, hakumaliza wiki amekufa. Nikasikitika sana, maana huyo mtu nilimpa nyumba pale Moshi, nikampa mahali pa kukaa, nikampa na watoto, nikawa namsaidia kila kitu, lakini moyo wake ulikuwa hauna Mungu, moyo wake haukumtaka Mungu. Nilikuwa nimechukua nyumba kubwa sana Moshi pale, nikaweka familia, nikawa na ndoa na chakula naweka hapo, lakini moyo wake hauna Mungu. Akaacha mambo ya Mungu, akaikimbilia familia, akaikimbilia dunia, alafu ile dunia ikampiga vizuri, akashindwa kukaa vizuri. Na mimi nimeshaondoka Moshi, ajiendeleze hawezi, mambo yakakaa vibaya, akaondoka akaenda duniani, akajaribu kusema naenda kutafuta, nitapata kwa jina la Yesu. Huku kwa jina la Yesu mdomoni, moyoni Yesu hayupo. Amefika mahali mke akaondoka, watoto wakaondoka, wameteseka mno, wamerudi manyumbani kwao kwa wazazi huko vijijini. Mwanamume ametoroka kabisa kabisa, mwanamume hayupo. Mwanamume alikuwa ni mwanamume la nguvu, lilikuwa ni baba likifanya kazi lingefanikiwa, lakini moyo ulikuwa hauna Mungu. Akaondoka. Na kuja kuambiwa amerudi, afya yake ni mbaya sana, na hakumaliza wiki ameondoka duniani na familia hana. Nataka niwaambie, hii ni dunia. Hii ni dunia inaenda kwa kasi sana, inatafuta watu waliozubaa, inawaangalia wasiokuwa na mwelekeo katika Kristo, inawaangalia wasio na imani, inawaangalia waliopoteza mtandao wao wa kiroho, wakapoteza kwenye mambo yasiyokuwa ya Kristo. Alafu Inawavamia dunia, inawavamia kama bahari inavyomwaga maji ya tsunami katika nchi kavu. Inachukua kila kitu, inaharibu kila nyumba, inaharibu kila biashara, inaharibu kila magari, kila mitandao ya barabara na madaraja yanabomolewa kwa sababu ya maji ya bahari yameamua kwenda nchi kavu. Na mimi naiangalia dunia inavyowaendea watu kwenye nyumba zao wasio na Mungu, jinsi inavyoenda kuwapiga, jinsi inavyokwenda kuharibu kazi zao walizozitumainia zitakavyopotea, kazi zao na pesa zao zitakuwa hazina kitu. Namwomba Mungu, Mkristo ananielewa. Sizungumzi na wewe peke yako, nazungumza na wanaonisikiliza pia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wanaonisikiliza kwenye television. Najua kuna mahali ambapo hata sahihi ukiamua moyoni, Biblia inasema tukiendea kiti chake cha rehema, maana yeye ni wa rehema, naye atatupa rehema na atatupa neema ya kuishi katika wakati huu. Ukimwendea Mungu ukimwambia niko tayari, naomba unipokee, naomba Mungu nirehemu, naomba Mungu nilisahau njia yako, nilikimbia mama njia yako na maneno yako sikuyataka, lakini sasa natengeneza. Mungu ni wa rehema. Anasema kwenye Ibrania ni mwingi wa rehema. Tukikiendea kiti chake cha rehema kwa damu ya Yesu atatusamehe. Lakini la, nawaambia ndugu zangu, kama itakuwa moyo wako ni mgumu, Biblia inasema hivi, Mungu anasema basi shingo yako itavunjika mara. Nataka umwendee Mungu, umwamini yeye yupo na uwapa thawabu wale wamtafutao, wanaomtaka kwa bidii. Sema amina, amina. Ukimtaka Mungu utampata. Ukimkataa, yale ya dunia yatakapokupata utamtafuta ukiwa umechoka. Utamtaka wakati wa mwisho, kama yule ndugu kule Moshi, saa ya mwisho kabisa, wakati ulikuwa umeisha, ndo mtu anaanza kusema jamani, nitafutieni mtu wa kuniombea. Unaombewa, lakini umepoteza kila kitu. Mbio zako zilikuwa za sakafuni, umeishia ukingoni, haujafikia ndoto zako. Watoto wako wanateseka, familia yako itateseka, wanalia baba hayupo, mama hayupo, maisha yanabadilika, watoto wanakuwa machokoraa barabarani, njia za maisha zao zinaharibika, hakuna tumaini kwa kizazi kijacho, hakuna njia iliyonyooka kwao, njia zao zote zimejaa utelezi, zimeingia kwenye mashimo makubwa, wakiingia huko hawatoki. Huko barabarani, Biblia inasema huko nje kuna wachawi wanatafuta kwa nguvu zote za giza, wanatoa makafara ya kila aina, wampate mtu mmoja, wachukue nguvu zake wakazifanyie kazi. Wakikukuta huko barabarani hauna Yesu, utaponea wapi? Nikwambia, hakuna maombi ya mhubiri, hakuna maombi ya nabii, hakuna maombi ya pasta yakiwa anafanyika alafu wewe mwenyewe haumtaki Mungu, yale maombi yakakusaidia, sahau. Ni heri kuonekana mjinga kukimbilia mbele za Bwana, lakini utajua katika nyumba ya Bwana, Biblia inasema hivi, utapata kukaa katika uvuli wake Mwenyezi. Hata watakapoweka mitego njiani haitakukamata. Wakirusha mshale wao mchana uingie kwenye hema lako, hawataingia. Utawaona wakifa wabaya, mkono wako wa kuume 1000, mkono wako wa kushoto 10,000. Wewe utapita katikati yao, maana umekaza kumpenda Mungu, umekaza kumtaka Mungu na moyo wako wote. Unatafuta kulijua neno lake, unapiga magoti hata kitandani mwako, unaamka usiku wa manane, unafungua tenzi za rohoni, unaamka mapema kuja kucha, unaanza kuimba, unatafuta uso wa Bwana kwa kusema neno lake, kwa kulitamka kinywani mwako, kwa kulinena kila wakati, ukilala, ukiamka, hata kwenye ndoto zako unamwambia Mungu, nisiote ndoto yoyote, lakini nataka wewe useme na mimi kwenye ndoto, zungumza na mimi kwa neno lolote, zungumza na mimi kwa maarifa, zungumza na mimi kwa hekima. Mungu atakapokuwa amekuona umemtaka kwa bidii, ataachilia roho wake juu yako, na roho wake atakuingiza katika njia zilizonyooka, atakupitisha katika njia zilizokaa za mafanikio, atakuingiza katika raha, atakupeleka mahali hakuna pa kujikwaa. Mawe ya njiani ya kujikwaa ya uchawi hautayaona, malango ya kuzimu hautayaona, baraka zako zitakuwa zikiongezeka, wakati wengine wakiwa na maombolezo wakilia, wewe utacheka na ukifurahi. Nakupa mfano. Yairo alipokuwa na mwanaye mgonjwa nyumbani, pamoja na kwamba ni kiongozi wa kidini, pamoja na kwamba alikuwa na dini yake yenye heshima, na alikuwa na jina kubwa kama kiongozi wa dini, kama mkuu mmoja katika madhehebu yaliyoko ya Wayahudi, alipoona mwanaye ni mgonjwa, na hisi alipewa kila ushauri, lakini aliukataa. Akaamua kuchukua uamuzi mmoja, kumtafuta Yesu. Biblia inasema hivi, Alipompata, alimkuta Yesu yuko bize na makutano, yuko bize na makutano. Akamwambia, tafadhali Bwana, tafadhali naomba, mwanangu yuko katika kufa, nisaidie, uje uweke mkono juu yake apate kupona na kuishi. Yesu akamwambia twende. Wakati anakwenda Yairo pamoja na Yesu, na akiwa njiani, makutano mengine kutoka nyumbani kwa Yairo, yale makutano ambayo yanasema Yairo ameenda kumtafuta Yesu, twende tumchukue Yairo aachane na Yesu. Lakini alipofika akamkuta Yesu na Yairo, Yairo akashikamana na Yesu, pamoja na kwamba ameambiwa mwanao amekwisha kufa. Akasema simwachi Yesu. Yesu alimwambia amini tu, usiogope. Yairo akaona, mimi nikimwacha Yesu niende kwa nani? Hata kama mwanangu amekufa, kwa Yesu kuna matumaini, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna ufufuo, kwa Yesu kuna kila kitu. Sasa nikimwacha niende kwa nani? Nikimwacha manake naenda kuzika, nikimwacha manake naenda kwenye kilio, nikimwacha manake naenda kwenye maombolezo, nikimwacha manake naenda kwenye huzuni. Akaona kuliko nishikamane na huzuni, nishikamane na maombolezo, nishikamane na kilio, nishikamane na wasioamini. Akaamua kumwambia Yesu, niko pamoja na wewe, sitakuacha. Kitu kilichotokea, Yesu akauona moyo wa Yairo, akawaambia wale wote makutano wanaomfuata, kuanzia sasa na wale waliotoka nyumbani kwa Yairo wasiambatane na Yairo. Wakatengwa na Yairo, Yairo na Yesu, Yesu na Yairo, mpaka nyumbani kwa Yairo. Biblia inasema alipofika nyumbani Yesu kwa Yairo, akakuta vilio na maombolezo, watu wakifanya maombolezo makuu, wakilia kwa sauti. Yesu alipowaona aliwaambia tu neno moja, nyamazeni, mtoto hajafa, amelala. Wale waliokuwa wanaonyesha kilio na wakiomboleza na kufanya ghasia kubwa, Biblia inasema hivi, walipomsikia Yesu akisema mtoto amelala hajafa, walimcheka Yesu. Kwa nini wamcheke na walikuwa kwenye kilio? Hii ni kuonyesha kuna baadhi ya watu tunaweza ishi nao, lakini wanajua yale mapito unayopitia yamesababishwa na wao. Kwa hiyo wanaonyesha wanakupenda, lakini moyoni sio kweli wanakupenda. Lakini Yesu akija nyumbani kwako anaweza akajua huyu ni mnafiki na huyu sio mnafiki, huyu ni mwema na huyu sio mwema. Biblia inasema hivi, Yesu akawaondoa wote waliokuwa wanaomboleza katika nyumba ya Yairo. Hata waliokuwa ndani ya nyumba ya Yairo aliwafukuza nje wote, akamwingiza Yairo na mke wake ndani ya nyumba, akafunga mlango. Akamwambia yule mtoto aliyekufa, talita kumi, manake kijana nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akamwambia mamaye, mpe chakula, alafu msiwaambie hawa uko nje yaliyofanyika humu ndani. Wale walioko nje waendelee kulia, lakini humu ndani mtoto anakula chakula, humu ndani furaha na amani tayari, humu ndani uzima umesharudi, humu ndani mafanikio yamesharudi. Wacha wale wanaoonyesha kule nje kama wanalia, kumbe hawalii. Maneno yao ya kilio ni kusema afadhali anateseka, afadhali anapitia, afadhali amefiwa. Nataka nikwambie hivi, wengi walioambatana na wewe sio warafiki zako, sio wapenzi wako, sio ndugu zako, hata wengine walio ndani ya nyumba yako wanaweza wakafurahia unayeteseka. Lakini kazi moja ya Yesu alionayo ni kuwaondoa wanafiki wasikae karibu na wewe. Mwaka huu lazima waondolewe, ili nyumba yako ikae kwenye raha, ili mafanikio yako yaongezeke, ili baraka zako ziongezeke. Lazima Yesu ashirikiane na wewe pamoja naye, usimwache yeye na wewe, wewe na yeye, hatua moja hatua moja na yeye, wewe na yeye, asubuhi hata jioni, hata usiku, hata kwenye ndoto, wewe na Yesu. Piga kelele, sema amen. Nataka nikwambie, ukifikia eneo hilo, Yesu anasema nanyi mtapata raha, sio vilio. Nanyi mtapata raha, nanyi mtapata pumziko. Hamtaingia kwenye vilio, hamtaingia kwenye mateso, hamtaingia kwenye huzuni, hamtaingia kwenye mateso ya magonjwa, wala magonjwa hayatakaa kwenye hema lenu, kwa sababu Yesu anatamani yeye amwendeaye ajue kwamba yupo, naye huwapa thawabu, huwakirimia watu, Huwapa watu wema, huwapa watu chakula, huwapa watu usingizi, huwapa watu afya, huwapa watu mafanikio. Nataka hayo mema ya kuambatanishe leo yatembee na wewe maishani mwako. Wengine wakwambia, hebu achana na mambo ya kanisa, mwangalie huyo mtu alafu mwambie Yesu asante, huyu ni mmoja katika wale wanafiki, naomba muondoe mbele yangu, na ataondolewa, atachukuliwa, atakuchukia, lakini atakuwa ameondoka, maana hakufai. Mtu asiyemtaka Yesu hafai, hafai kwa lolote. Na ndio maana Yesu anasema mkitoka wala wengine msiwape mkono huko mnakapokwenda kwenye mafanikio yenu, msiwasalimie watu wengine njiani. Ni heri usisalimiane na mtu hata kama ni rafiki yako, kama anaonekana yeye anatumia nguvu za giza, anatembea kwenye nguvu za ushirikina, alafu anaongea kana kwamba ni Mkristo, kumbe sio Mkristo. Nimeangalia kwenye mtandao wa kijamii, mama mmoja analia mtoto wake wa miaka 14, mtoto wa kiume wa miaka 14, amechukuliwa na rafiki ya huyo mama, mama mwenye miaka 40 karibia na 9, anataka aolewe huyo mama na mtoto wa miaka 14. Mama anamwambia, mwanangu sitaki, wewe ni mtoto. Mtoto anamwambia mama, nitajiua ukininyima nisimuoe yule mama, nitajiua. Alafu wanaandishi wanaenda kwa yule mama, wanamwambia wewe nawe vipi, huyu ni mtoto mdogo? Anasema kuna cha mtoto hapa, mimi nimempenda. Hii ni dunia. Mama analia. Je, wangelikuwa na Yesu? Alafu wanasema hivi, mtoto mwenyewe anasema kwanza yule mama nimempenda ni mlokole. Unaweza kufikiri umekaa na Mkristo, kumbe hujakaa na Mkristo. Hello. Mama anaitwa kabisa, kwanza anampenda Mungu, ni mlokole, ni mlokole. Ha. Mlokole unachukua mtoto wa mtu wa miaka 14, kijana mdogo hajamaliza shule, yuko form 2. Na serikali ya jamhuri ingetakiwa imkamate huyo mama, imtie ndani. Kwanza imfunge miaka ya shetani. Unajua miaka ya shetani? Hakuna kutoka jela. Kizazi kibaya. Yesu anasema kizazi cha nyoka. Hata Yohana Mbatizaji akasema, enyi kizazi cha nyoka. Kuna watu wa kizazi cha nyoka, alafu amekaa na wewe, anarembua rembua, anakuambia oh, unajua wewe ni ndugu yangu, wewe ni jamaa yangu, lakini unajua ile kanisa lenu, unajua kule anatafuta njia yoyote akuondoe moyo wa ibada ndani yako, aondoe furaha ya neno, aondoe muda wako na Mungu, akuingize kwenye mambo yake, alafu ufike mahali ukiaibika, ukianza kuaibika, ukianza kuaibika, anakaa pembeni, anacheka, anasema atajuta. Akija karibu yako anasema wewe ni ndugu yangu, tutafanikiwa. Kumbe moyoni anafurahi unayapitia. Nimewaona mimi watu aina hiyo, nimewaona, nimeishi nao, nimewafahamu, nimegundua huyu yes, huyu no, huyu yes, huyu no. Kuna watu wengine Mungu atawaleta ni wazuri, na namuomba Mungu akupe watu wazuri watembee pamoja na wewe, marafiki wazuri, watu wanaomcha Mungu, watu wenye tabia njema, watu wenye hofu ya Mungu, watu wanaojua ibada ni nini, watu wanaojua kwenda kanisani ni nini, watu wanaojua kuomba ni nini. Piga kelele, sema nipe watu wazuri Bwana Yesu. Kuna watu hawafai kabisa, hawafai, hawafai kabisa kabisa. Mimi na mtu ambaye alikuwa rafiki yangu, kila siku niko naye every day, every day. Hata nikiamka haraka nampigia simu, vipi jamaa yangu, unaendeleaje? Akawahi kuniambia hutakaa ufanikiwe dunia hii pasipo mimi. Mara moja, mara mbili, mara tatu. Nikarudi nyumbani nakataa yale maneno. Kwa nini bwana anasema mimi sitafanikiwa pasipo yeye? Nilipogundua siri, nikakata umeme na yeye, kata mwanga usionekane wa kukaa karibu na yeye. Baada ya kukata mawasiliano, milango ikafunguka mingine. Kuna watu lazima uachane nao. Piga kelele, sema amen, amen. Hata kama ni mtoto wa mjomba, ni shangazi au ni nani, kama unajua nia yake sio njema kwako, anakuondoa fahamu wako, usimtake Mungu. Usikae karibu na huyo mtu. Ataka kupigia simu usipokee, maana kuna connection kwenye simu. Vipi jamaa yangu, ile unapokea tu ghafla, kumbe amejiconnect kwenye ulimwengu wa giza, anakuambatanisha na roho za kipepo, unaanza kurudi kwenye njia zake. Kuna watu wachane nao. Hivi sasa hivi nimekuwa kama mpole, sina haraka na watu, maana nimejua Nimejua rafiki ni nani, nimejua wahubiri wa kweli ni nani, nimeshawafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Haleluya. Geuke jirani yako mwambie Mungu atakutenga na watu wabaya. Natamani usije ukawa mtu wa kulia. Sitamani nimuone Mkristo anayehangaika. Ninasemaga mara nyingine, kama ningelikuwa na uwezo wa kuwafanya Wakristo wote wafurahi, ningewafanya. Lakini kumbe Mungu pia ameamua kuweka njia, ameamua kuweka baraka mbele yao, lakini hawataki kuchagua baraka, wanachagua laana. Kitabu cha mambo ya, anasema katika Torati, anasema 31, tazama nimeweka mbele yako mauti na uzima, nimeweka baraka na laana. Lakini Mungu anajua kila mwanadamu akili yake haijui kuangalia vizuri wala kuchagua. Mungu akasema nakushauri, chagua baraka, chagua uzima. Lakini mwanadamu hawezi. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Nataka tuombe Mungu. Inawezekana umeanza lakini hujaiona ndoto yako inatimia. Inawezekana kuna mahali unaona vikwazo, unaona nguvu za giza zinakuvuta nyuma, unaona mwenendo wako unakuwa sio mzuri, kama bado hali fulani inakufuatilia. Nataka uchukue hatua, uje umwambie Mungu hapa mbele. Njoo mbele za madhabahu, mwambie Mungu, nipe rehema. Biblia inasema tukiendee kiti chake cha rehema, naye atatupa rehema na neema. Kama unaona bado, Mungu nisaidie, nahitaji nguvu mpya, sihitaji kurudi nyuma, sihitaji kupoteza njia hii ya imani. Ingia. Kuna watu lazima waachane na wewe, hata kama na neno Bwana asifiwe. Kuna mtu lazima aachane na wewe. Kuna watu lazima Mungu awaondoe mbele yako ili njia ya wokovu ipate kunyoka. Mesha kichwa chako. Sitaki nikuongoze kwanza, jitafakari njia zako mwenyewe. Jiulize maswali. Je, ninampendeza Mungu kwa kiwango gani? Maisha yangu na Mungu yakoje? Jitafakari kabla sijaingia kwenye maombi. Wewe mwenyewe unafahamu hatua gani unayotembea nayo. Moyo wako umekata tamaa katika Mungu kiwango gani? Ni maisha yapi unaishi? Ni yupi unaoongea naye habari za Yesu? Ni maneno mangapi ya Mungu yanatoka kinywani mwako ukikaa na watu? Ni nani unamwambia Yesu ni Bwana? Ni kiasi gani una ujasiri wa kuambia watu umeokoka? Ni eneo lipi umeanguka? Anasema katika Ufunuo, ukumbuke upendo wako wa kwanza ukatubu, ili nisije nikaichukua ile taji yako na ile taa yako isije kazimika. Jiulize mwenyewe, hivi ikitokea mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mungu tu akageuza kichwa akasema, sasa yatosha, sitashindana na mtu mwovu tena. Wakati unainama unamuuliza Mungu, ukimwambia moyoni, naomba rehema, naomba rehema kwa mwaka huu, naomba rehema kwa ajili ya nyumba yangu, naomba rehema kwa ajili ya vizazi vyangu, naomba rehema kwa ajili ya afya yangu, naomba rehema kwa ajili ya kazi, naomba rehema, nisamehe. Zungumza moyoni. Mungu anajua hiyo sauti unayozungumza moyoni. Biblia inasema Yesu akasikia sauti ya mioyo yao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi nafsini mwenu? Inawezekana ndani ya moyo wako kuna sauti ya kweli kuliko sauti ya kinywa chako. Inawezekana kule moyoni ndipo mahali ambapo Mungu hayupo na mlishaachana na Mungu siku nyingi. Inawezekana shida yako sio pesa, shida yako ni Mungu alishakuacha. Inawezekana shida yako sio afya, inawezekana moyo wako ulishamwacha Mungu, shetani akaingia katika eneo hilo akakuumiza. Endelea kuongea na Mungu. Sina haja kukuongoza kwani wakati unataka wewe mwenyewe. Ni hatua gani uliorudi nayo nyuma? Ni muda gani ulionao na Mungu? Ni wapi ulipomwacha? Je, unasoma Biblia?
Unasikiliza nyimbo za Injili au unasikiliza nyimbo za dunia? Je, ni televisheni gani unaiangalia nyumbani mwako? Ni vipindi gani unavyoviangalia? Ni nani katika televisheni yako unamwangalia? Ni neno gani unalolipenda kulisikia? Ni watu gani unapenda kuwaangalia kila siku? Ni vitu gani unapenda kuvifanya? Zitafakarini njia zenu, Biblia inasema. Mwangalie ni wapi mlipoanguka. Biblia inasema shoka limekwisha wekwa chini ya mti. Shoka limekwisha wekwa. Inawezekana mti wako unaenda kukatwa mwaka huu, lakini ukiomba rehema, ukimwambia Mungu nikumbuke, nimepotea, ukaniokoe katika njia hii, niondoe mbali na watu hawa. Kuna mtu lazima uachana naye. Kuna mtu ambaye yuko na wewe, huyo ndiye anakuvuta nyuma. Huyo mtu ndiye anataka maisha yako mwaka huu yawe mabaya. Mtu huyo mwambie Yesu, niondolee huyu mtu, niondolee kabisa, asiwepo maishani mwangu, niondolee laana hii, niondolee uchawi huu, niondolee uganga huu ulioingia katika maisha yangu. Usifungue macho, ongea na Mungu ili kwamba njia zako zinyooke. Anasema kila mwendeaye Mungu sharti aamini ya kwamba yeye yupo, naye humpa thawabu kila mtu amtafutaye. Hebu mwamini Mungu sahihi, anaweza kukutengeneza, anaweza kukusafisha, anaweza kukurekebisha, anaweza kaiponya nyumba yako kama ya Yairo, anaweza kumuondoa mtoto wako kwenye sanduku la mauti, anaweza kumuondoa adui wako ndani ya nyumba yako, anaweza kumuondoa mchawi wako, anaweza kumuondoa yule mtu wa fitina, anaweza kumuondoa yule aliyeingia katika kazi yako ili kuzifanya kazi zako za mapato ziwe ngumu. Anaweza kumuondoa yule ambaye mikono yake siku zote akishika pesa yako, pesa zako hazikai. Anaweza kumuondoa huyo aliyesababisha wewe kila siku unalia, wewe kila siku una maombolezo. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya watu wako. Naomba rehema kwa ajili ya watu wako. Naomba rehema. Naomba rehema kwa ajili ya kila aliyesimama mbele ya madhabahu hii. Naomba rehema kwa ajili ya yule mama na yule baba. Naomba rehema kwa ajili ya binti huyu na kijana huyu. Naomba rehema kwa ajili ya familia hii. Naomba rehema kwa ajili ya kila anachokipitia. Najua kuna mahali amejikwaa, marafiki wamemvuta duniani, wamemwondoa kwenye uwepo wako. Jamaa na ndugu wamemwondoa kwenye uwepo wako. Vikundi vya watu waovu vimekaribia hema lake. Watu wasiomcha Mungu wamekaribia katika njia zake. Wameanza kuziondoa zile siri za Mungu ndani yao, na wameharibu madhabahu yako ndani yao. Wale watu waovu, e Bwana, wasiwepo tena mbele ya watu hawa, wasikaribie malango yao tena. Na yoyote aliyepandikiza kibaya ndani ya watu hawa, kile kilicho kibaya kikapate kuondoka sasa, kile kiovu kikapate kuondoka sasa, ile roho mbaya iondoke sahihi, ule mkosi uliotengenezwa uondoke sahihi, ule uchawi uondoke sahihi, ule uganga uondoke ndani ya mtu huyu sahihi, yale maovu yaondoke sahihi, yale mateso mabaya yatoke ndani yake sahihi, zile njia za uganga ziondoke sahihi, yale magonjwa yaondoke sahihi, zile roho za mateso ziondoke sahihi, roho za uchawi ziondoke sahihi, kwa jina la Yesu Kristo. Kila adui wa aina yoyote katika umbo la binadamu au la wanyama, umbo lolote la kipepo rohoni, umbo lolote la wadudu la wanyama, kwa jina la Yesu, waliopitia maisha ya watu hawa kuyatengenezea maeneo ya kuanguka, kuanzia leo viumbe hivyo vife, viondoke mbele ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sema na mimi, Bwana Yesu. Sema tena, asante Yesu. Ninakuamini Yesu. Upendo wako ni mkubwa. Wewe ni wa rehema. Naomba nipe rehema. Niinue tena. Nigange tena. Niponye tena. Unifunike vidonda vyangu. Ninajua nimekosea.
Ninatambua makosa yangu, naomba rehema. Walionikosesha nisiwaone tena, maadui zangu wasiwepo karibu yangu. Kila jamaa na ndugu na rafiki anayenipoteza niondolee mbele yangu kwa jina lako Yesu. Asiwepo yoyote, asikaribie hema langu, asinikaribie maisha yangu, kwa jina lako Yesu. Amen. Turudi tukae. Muda umeenda. Mungu awabariki. Tumpigie Yesu makofi.